Shikamoo, marahaba wenzangu, ni matumaini yangu kwamba pia umeshinda vyema ama umeamka vyema. Basi leo nataka tujifunze Kiswahili, tunataka tujifunze majina ama au vifaa ambavyo unatumia pale chumbani, vifaa vya umeme. Umeme ni electricity. Utapata TV, TV wengi wenyu wanajua, TV ni runinga. DVD ni pataninga, sawa sawa. DVD ni pataninga, najua hiyo watu wengi hawako wanajua. Pataninga, DVD. Decoder ni king'amuzi au kinyamuzi. CD ni santuri. CD ambayo unaweka pale kwenye pataninga ili uweze pengine kuona video. CD yaitwa santuri. Flash disk yaitwa diski mweko, sawa sawa, diski mweko. Chaja niliwafunza juzi na najua kwamba mnaikumbuka. Chaja najua wengi wenyu hamko mnaijua. Chaja yaitwa kimemenye, sawa sawa. Pale pia awacha hiyo ipite. Hiyo yaitwa motorcycle. Unaona, yaitwa pikipiki kwa Kiswahili, sawa sawa, ambayo imepita saa hii. Utapata pale socket, pale ambapo unaezeka kimemenyi. Je, paitwaje kwa Kiswahili? Paitwa tundu. Sawa sawa, paitwa tundu. Electricity yaitwa umeme. Sawa sawa. Basi ni matumaini yangu kwamba kila siku tukisoma unaweza kupata jina angalau moja ambalo huku unajua na ni jina ambalo ama ni kifaa ambacho umekuwa ukitumia kila siku, lakini huku unajua kwa Kiswahili. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba nakufunza kitu, si ndio? Angalau nakufunza kitu. Bundles, tutatafuta hiyo jina ya Kiswahili la bundles, angalau hazipotelei bure, si ndio? Basi sina lingine ila kuwatakia siku njema na Jalali aweze kumbariki na kazi zenyu. Tuonane kesho, pia ni siku pale kwenye YouTube, mtandao wa YouTube nipate kwa jina Martin Njoroge. Asante. Haya.